Mambo yanayozuka bila sababu ya msingi kwa taifa letu na kwa chama chetu tushughulike nao kwa hekima na busara, lakini tukiona kwamba hayana chochote tuyapotezee na tuiache serikali ifanye kazi zake. Mfano, kumekuwa na uzushi ambao hauna faida yoyote. Nimesema kwenye kata zenu, mtu analipuka tu, oh, watu wanapotea bila nini nini, tuandamane tufanye nini? Oh, watoto wadogo wanachukuliwa wanakwenda kuchinjwa, wanatolewa figo. Mliisha yaona mtu ametolewa figo mtoto hata mmoja? Halafu wana CCM hawa hawa, na sisi tunaanza kwenye kawa, eti bwana lilikuwa linasema eti bwana, eti wahi nyumbani watu. Wewe bwana wewe mkuu, kuna kabila la Wasukuma. Mimi ninachokiamini, kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na baada ya uhuru, haya mambo ya watu kupotea mazingira kutatanisha yalikuwepo na yataendelea kuwepo, kwa sababu mtu akiamua kupotea kwa akili yake ilivyomtuma, huwezi ukamulinda kwa 100%. Kama mtu akitoka hapa anaamua kwenda Zambia, mara ngapi magari yanakamata watu wanavuka nchi moja kwenda nchi nyingine kinyemera. Anaamua kwenda hapa, aende Zambia, aende Msumbiji, aende kokote kule wengine, mpaka anakwenda Ulaya. Akifika huko maisha yakawa magumu, aliondoka nyumbani bila kuaga, si ndio? Leo iadhibiwe serikali kwamba watu wanapotea ovyo ovyo. Kuna watu walipotea huko, sisi Wasukuma tunawaita hii kwamba banchamarali. Uongo jamani? Anchamarali kwani hawapo? Kwenye ukoo wapo watu waliopotea wala hawajulikani waliko, wakapewa jina la Kisukuma banchamarali. Kwa nini leo tunalipuka hapa? Oh, watu wanapotea na mwana CCM kifua mbele, eti bwana, oh, kwa kweli serikali hii. Na rais ameshatamka hataki kuona mtu anawajengea wananchi taharuki isiyokuwa na sababu ya msingi. Mfano hai, nenda Rulembela pale, ujinga umefanyika. Nimeshawaambia mkuu wa mkoa kwamba kama kuna uwezekano yule mtendaji wa kata yule, si alikuwa na kaimu, apewe zawadi ya kupandisha cheo, sababu alikuwa ameriski maisha yake. Rulembela watu wanavumisha, oh, huyu anaenda watoto huyo wako uchi, yawezekana ndio wale wanakamata watoto wadogo. Mimi nilipigwa simu saa 2 usiku, katibu kata nilikupigia na ukasema hili jambo na mimi nasikia sikia tu, ngoja niendelee kulifuatilia nitakupa majibu. Mheshimiwa diwani nilikupigia, wakati nawapigia mimi nimeshapata taarifa kwa Rulembela kuna watu wawili wamekamatwa wana watoto kwenye diaba. Nikasema huyo mtu nikamuuliza mara mbili mbili, kwenye diaba wako hai au wamekufa? Anasema wengine wamekufa, kamoja kako hai. Hivi kweli? Hivi serikali hii imekuwa mpumbavu kiasi gani? Mtu mhalifu anafanya ujinga porini, amejificha, anatoka kule vichakani aje apite na amevunja sheria huko, anajua katikati ya watu mchana kweupe. Sema hapana. Kuja kufuatilia maskini ni baba wa watu, alikuwa na watoto wake halali. Kosa la yule baba, alikuwa na watoto wakiwa uchi, hajawavisha nguo. Ndio pale pale watu wa Fidi walianzia. Wao ndio wao. Kelele zikaanza. Mtendaji wa kata huyu akamwambia, wewe panda pikipiki, hali ni mbaya, utakufa. Huku nyuma watu wanafuatilia. Sehemu salama ya kumpeleka yule mtu ni kituo cha polisi. Wananchi wakavamia kituo cha polisi. Askari wakawa waungwana, baadaye wakazidiwa nguvu, hakuna duka la roho. Wakajihami, kujihami, tokeo lake ndio watu wawili wakapoteza maisha wasiokuwa na hatia. Chama cha Mapinduzi juu ya hii tunalaani, tunalaani, tunalaani vikali sana, ni ujinga. Na sisi wanasiasa wa mkoa huu juu ya hili tuiache serikali na vyombo vyake wafanye kazi yao.
Narudia juu ya hili, tuiache serikali na vyombo vyake wafanye kazi yao. Hatuwezi kuruhusu. Mimi niliambiwa hivi, kukuta hali nyingine. Siku chache zilizopita kulitokea taharuki Nyarugusu, watu wakavumisha watoto wanaokamatwa na kutolewa figo wanakwenda kupelekwa sijui duara gani la miaka nenda rudi huko porini huko, ndio wanaachwa. Watu Nyarugusu nzima ikajenga taharuki. Wasamaria wema wakajitolea fedha zao, wakachukua mitambo wakapeleka kwenda wataalamu kwenda kutoa gesi kwenye ile shimo, kwa sababu ilikuwa haiwezekani kuingia kwenye ile shimo kwa ajili ya gesi. Na gesi ile ni hewa ya ukaa. Hewa ya ukaa unapoingia tu nyewe mmeingia kwenye maduara, kama imo gesi hewa ya ukaa ya kutosha, huwezi ukaingiza hata nusu kichwa. Uongo jamani? Maana inaziba kifua, unashindwa kupumua, kwa lazima urudi. Wakaenda wakatoa ile hewa ya ukaa mle ndani ya shimo, wametoa. Walipojiuliza kwamba sasa ni shwari, vijana wakajitoa mhanga kuingia mle ndani, hata nikifa nitakufa kishujaa. Wakaingia mle ndani, kukuta hata mzoga wa mjusi haumo, kwa sababu hata wale viumbe nao wanahitaji oksijeni. Kwa hiyo huwezi akaingia mle, awe nyoka awe hawezi kuta pako shwari. Wanarudi, jamani, hatujaona chochote. Ndio kurudi kuja kuambia wananchi, jamani, hiyo taharuki haipo, ni uzushi. Lakini watu wamepoteza mali zao kwenda kufuatilia hilo jambo. Leo tuendelee kuliruhusu kijinga kiasi hicho? Hapana, wache serikali ifanye kazi yake. Na kwa mwana CCM wa chama atakayeingilia ili kujitafutia kiki ya kisiasa, tunaye. Lazima kwa mambo ya msingi tukubaliane. Hatuwezi kuendesha siasa endapo nchi itachafuka. Kushindana kwetu na vyama na wapinzani wetu ni kwa sababu tuna amani na utulivu upo.